Kwa tumekubaliana sote kwa pamoja kwamba jambo hili ni lazima lisimamiwe. Lakini lingine la muhimu ambalo nataka nilielekeze kwenye hili, tumeshatoa vituo katikati ya jiji ambavyo vinatumika kwa ruti ya kwenda feri. Narudia, kwa ruti ya kwenda feri ni bajaji za watu wenye ulemavu tu ndio zitatumia hiyo ruti, na tumesema hawa tunawapa ruhusa kutumia hiyo barabara kwa sababu kwanza wanafahamiana, lakini pili ni rahisi hata sisi wenyewe kuwafuatilia. Kule feri, jirani na feri pale tuna Ikulu. Kumekuwa na vijana ambao wanalazimisha kuweka vituo jirani na Ikulu. Hili haliwezi kukubalika. Ikulu ni sehemu ya heshima. Ikulu ni sehemu ambayo viongozi wetu wa kitaifa wanakaa. Na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ni lazima nisimamie hilo. Hatuwezi kuruhusu pikipiki zipaki mpaka Ikulu. Lakini tuna rango la meli zetu zinapita pale. Tunataka hili kundi maalum ndio tumeidhinisha lipaki huko. Pikipiki, bajaji za watu wengine ambao sio walemavu haturuhusu eneo la feri. Tutapaki kwenye vituo vingine vile ambavyo vimeainishwa, lakini vile vile tuhakikishe kwamba tunazingatia haya ambayo tunaelekezana, kwa sababu ninazo taarifa ambazo kupitia vyombo vyangu wapo baadhi ya watu wanaotukwamisha kwenye zoezi hili. Wengine ni viongozi wenzetu, ni watendaji wenzetu wa serikali, wana vyombo vyao ambapo wanapokuwa wanapaki holela, wale vijana ambao wamewapa dhamana hiyo ndio wanakuwa wanajitapa kwamba hatuwezi kutoka, mimi sijui ni nani, mimi namiliki chombo cha fulani. Kwenye sheria, sheria ni msumeno, haubagui, haibagui. Tutashughulika na mtu yeyote ambaye hatafata yale ambayo tumekubaliana. Jambo hili ni lazima tulisimamie. Tunataka wilaya iwe salama, tunataka tudhibiti uhalifu, na kudhibiti uhalifu ni lazima tuwe na vituo, ni lazima tuwe na uniform maalum. Na hili ni watake viongozi wa shirikisho, ni watake viongozi wa watu wenye ulemavu wa BADA, muwaambie wenzenu ni lazima tutengeneze vazi maalum, reflector, ambazo zitakuwa na nembo maalum na vituo, ili itusaidie jeshi letu la polisi kuweza kusimamia, lakini sisi wenyewe tuwe sehemu ya ulinzi na usalama. Maana yake tutawatambua wale ambao sio sehemu yetu. Kama watakuja kutoka wilaya zingine hawana uniform, maana yake tutamhoji, tutataka kujua, atatuambia na yeye kama anatoka ni Temeke ni kituo gani, na tunaweza tukaverify tukiwa pale kwa kutuambia kiongozi wake ni nani, ili tujiridhishe. Masuala ya ulinzi na usalama tusipoyasimamia kwa pamoja itakuwa ni ngumu. Mambo haya nimeyapata kutoka kwa wenyeviti wangu wakati tunaweka mikakati ya pamoja pamoja na jeshi la polisi jana, kwamba ni lazima tudhibiti pia masuala haya ya upakiji holela. Tumefanya operation ya kuwaondoa wafanyabiashara ndogo ndogo kwenye njia za waenda kwa miguu, lakini njia hizo zimegeuka sasa ni vituo vya pikipiki na bajaji. Tulikuwa na haja gani ya kuwatoa wale kama watu wengine tena tunaruhusu, na shida ile ile, na wananchi hapa katikati kila siku wanakuja kwenye ofisi yangu wakilia, kina mama zetu wamenyakuliwa mikoba, lakini wapo wafanyabiashara ambao wamekuja kwangu hapa wa asili ya Kichina. Na juzi hapa katikati Kariakoo kumetokea uvamizi na pikipiki ndizo zilizotumika. Hatuwezi kuruhusu mambo haya yakaenda holela. Niwaombe vijana wenzetu, serikali ina nia nzuri, na ndio maana tumeamua kutoa hivyo vituo ambavyo vipo katikati ya jiji, tuvitumie tukijipanga na sisi tukaridhika kama serikali kwamba ustaarabu umeonekana kwa macho. Hata yale ambayo yameendelea kuwasilishwa kwetu na viongozi wenu ya kuomba kuongezewa vituo, tunaweza tukayafikiria kupitia.
Kwa majina naitwa mrakibu wa polisi Salum Morimori, RTO Ilala. Kwa maana mkoa wa kipolisi ni mkoa wa Ilala, kwa maana wilaya ya kiserikali ni wilaya ya Ilala. Mikakati yetu hususan jeshi la polisi usalama barabarani mkoa wetu wa Ilala ni kudhibiti matukio ya uhalifu wa barabarani, lakini tu pia kama kuna matukio mengine ya kiuhalifu pia tuko pia katika kuyadhibiti. Sisi usalama barabarani mkoa wa Ilala tumejipanga vema kuhakikisha kwamba wananchi wetu ndani ya jiji la Dar es Salaam hususan center ambako ndo Ilala ilipo, wanasafirisha, wanahudumia, wanatoa huduma wakiwa katika hali ya usalama. Vyombo vyote vinavyosafirisha umma vinaingia na kutoka salama, watumiaji wote, kwa sababu utaratibu ushatolewa. Jeshi la Polisi usalama barabarani ndani ya mkoa wetu wa Ilala tumeelekeza na tunajielekeza kwamba hao watu wote ambao waliopewa nafasi hizo kwanza watumie vizuri, kwa sababu ilikuwa ni busara imefanyika. Lakini wale wote ambao wanakwenda kuvamia maeneo hayo, kwa maana uvamizi, kutenda uhalifu, kuvunja sheria za usalama barabarani, hawa pia tutaenda kushuka nao, kuwanyakua, kwa maana kwamba kushughulika nao ipasavyo. Hatutakuwa na huruma na mtu wa namna hiyo, kwa sababu atakuwa anachafua hali ya hewa ndani ya jiji letu, anaharibu utaratibu uliowekwa. Sheria ziko wazi, tutashughulika nao kwa nguvu zote. Kwa hiyo nitoe wito tu katika hili kwamba watumiaji hawa kwanza wao wajitambue, lakini wale wengine ambao wanaovamia eneo hilo wasijaribu, kwa sababu tutashughulika nao. Wana maeneo mengi ya kufanya kazi nje ya jiji, wanaweza kufanya maeneo mengine wakapata riziki zao. Sio kila mtu anaweza kuingia jijini hapa. Kama wote wataingia ndani ya jiji center, labda Kariakoo pale, hivi inakuwaje? Huu mji unakuwaje? Ni lazima sasa mji uweze kupumua, kwa maana wasafirishaji walioko nje pia wapate huduma hizi. Wote wakisafirisha eneo moja, hao wengine walioko pembezoni watapata huduma kutoka wapi? Ni lazima sasa huduma zienee maeneo mbalimbali. Kwa wito wangu kwamba wasafirishaji wengine ambao hawakuelekezwa kuingia ndani ya jiji wanatakiwa watafute maeneo mengine ya kusafirisha, na sisi tuko tayari kuwa support, kutoa ushirikiano wa kiusalama. Huko huko tuna askari wetu, tuna wakuu wa usalama barabarani wa wilaya mbalimbali, tutatoa huduma za kipolisi. Wito wangu, wasifanye vurugu, wasivunje sheria. Utii wa sheria bila shuruti ndiyo nafasi namba moja katika kazi zetu hizi za polisi. Asante.
Asante sana.